Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu ya bonyeza mara moja na kisha bonyeza kengele itakayotokea ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Baada ya press conference ya mwekezaji wa Simba Sports Club MoDewji, maswali mengi yaliweza kujitokeza kuwa kwa nini Haji Manara hakufanya press conference hiyo kama ilivyozoeleka hapo awali. Basi Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram anajibu maswali hayo, akianza kwa kuandika kuwa kwa nini Haji hukuwepo leo wakati mwenyekiti wa bodi ya Simba alipokuwa akizungumza? Anatoa majibu anasema, nilikuwepo na waandishi waliniona, ila bosi wangu alinipa jukumu la kikazi wakati press ikiendelea. Na why leo sijafanya promo ya game yetu dhidi ya Al Ahly? Guys, mwenyekiti akishaongea huwezi kuweka lako katika siku hiyo hiyo. Ni kukosa weledi ambao haupaswi kufanywa na mtu wa kaliba yangu. Na kwa nini aongee MoDewji wakati wewe upo? Anajibu anasema, kwa katiba yetu mwenyekiti anayo mamlaka hayo, ukizingatia timu inatoka kupoteza game mbili mfululizo za Champions League. Ilikuwa ni lazima kwa kiongozi wetu mkuu kuongea na wanasimba juu ya mwelekeo wa klabu yetu. Ila na msemaji wenu ningojeeni kuanzia kesho muone kazi. Tutafanya promo kuliko neno lenyewe la promo, na inshallah watu watajia taifa Jumanne. La muhimu tuendelee kuwa wamoja na Mungu atatusaidia inshallah. Anamalizia kwa kusema yes we can. Basi hayo ni majibu ya Haji Manara baada ya kuonekana katika press conference iliyofanywa na mwekezaji wa timu hiyo ya Simba Sports Club siku tarehe 8 mwezi wa pili 2019. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante.